Mama, mimi siwezi kumfanyia mume wangu haya. Nampenda mume wangu mimi. Nampenda mume wangu jamani. Nimeishi naye siku zote hizo, mimi siwezi kufanya hivi. Mama, mimi siwezi. Najua mwanangu huwezi kufanya hivyo. Mume wangu nimemvumilia yote hayo mama. Leo naweza nikafanya hivi mimi. Leo naweza nikafanya hivi. Mama, mimi naweza kumfanyia mume wangu haya yote kweli mama? Nimeishi na mume wangu vizuri siku zote.
Cha Mwandulami, Chabala nisaidie. Kipembe cha Mwandulami, kipembe cha Mwandulami, Chabala nisaidie.
Unaona? Kweli shoga yangu.
Pamwambu pala king'ala kiki kipembe, kipembe cha Mwandulami, Chabala nisaidie. Dada, kaka yako huyu mzima, Makoti hajafariki. Wewe na mama tawanyeni watu, hakuna msiba, Makoti mzima. Ninaingia ndani kumalizia shughuli yangu. Watu wote watawanyike, hakuna msiba.
Kweli. Samanini pia kwa usumbufu.
Pamwambu pala king'ala kiki kipembe, kipembe cha Mwandulami, Chabala nisaidie.
Siwezi haya mauzauza kwenu.
Kipembe cha Mwandulami, Chabala.
Mwanangu mnamsingizia mchawi. Uchawi yeye kaupata wapi? Mimi mwenyewe sio mchawi wala sikujui ukoje. Mnamsingizia tu, yaani mnaamini maneno ya waganga. Waganga waongo.
Unaona matatizo eh? Unaona kichaa, si ndio? Unachomtetea mwanao ni nini akati kila kitu kiko wazi? Mambo yote si yapo wazi hapa. Unafikiri mimi bila mtaalamu ningepona mimi? Eh? Sasa nasemaje, kuanzia leo huyu mwanamke mimi sio mke wangu, sina mahusiano naye yoyote.
Na kuunga mkono kwenye hilo kakaangu. Huyu mwanamke hakufai na hatufai kwenye familia yetu. Wewe kuanzia leo hii na tukikutana njiani tufanye kama hatujuani. Pita kushoto nipite kulia. Mchawi mkubwa.
Ehe, shoga yangu, usiposikia maajabu ya Musa utaona Firauni. Msiba umegairishwa, Makoti amefufuka.
He, amefufuka.
Ndiyo
Hebu ngoja kwanza, maana wewe ni muongo muongo. Kuna siku ulinitoa hapa ukanipeleka kule juu, kilichokutokea hamna kitu. Hebu ngoja kwanza, sikuamini hata kidogo.
shoga yangu, kweli kama uamini, wewe jiandae twende.
Mimi sikuamini. Tutoke hapa tu tukajiandae, afu tuende.
Pita kushoto nipite kulia, hatujuani na tusijuane. Mwanga mkubwa. Sio imekushuka?
Wewe mbwa wewe, kimya wewe. Tena.
Punguza ukali mwanangu.
Wewe. Wewe.
Sio na hasira mwanangu, punguza hasira.
Hichi kikao sikitaki, nimeshamaliza, sitaki mazungumzo tena, sitaki mjadala wote. Huyu sitaki kumuona tena wewe.
Mume wangu.
Katili muuaji mshenzi.
Maana sio kwa kutangazwa mtaa mzima mtu kafa afu uje uniambie hajafa, unanistaajabisha.
Mungu wangu.
Tulikuwa tunayazungumza haya.
Kwa nini mnapenda umbea na kudanga kuliko kufanya kazi? Mnamzungumzia Kicheche Makoti, ni mjomba yenu, ni babu yenu, na waamuru ondokeni kabla sijawageuza kuku.
Yaani we mama unamtetea kabisa mwanangu. Jinsi ulivyokuwa unaonekana mstaarabu. Nilimsaliti hadi mwanangu. Nikakuamini wewe. Wachawi wakubwa wewe na mama yako.
Haya mama, muinue mwanao muondoke.
Yaani nimeshikilia kabisa niondoke naye.
Hatuwataki tena kwenye.
Basi naondoka naye ndio.
Ondoka naye mama. Kwa elini.
Nende mkalogane wenyewe.
Bwana, nilivyokuona Nyamkomo Fisadi Kiwembe, sasa ushalizika kutoka kwenye ukoo wenu, si ndio? Naona umefurahi mwanamke usiokuwa na haya. Hivi mwanamke una tatizo gani? Umenifitinia, umeenda kuniletea waganga wa ovyo ovyo waongo kwa eneo tu niumbue. Mchawi mkubwa wewe. Unajua yani sielewi kabisa akili zako. Unajua uchungu wa ndoa wewe? Umenifitinia si kwa wewe Makoti wako, si ndugu yako huyo. Ukahisi na faidi eh? Hebu nenda tafuta kwanza mume wako. Hebu tafuta ndoa yako kwanza uione uchungu wa ndoa unavyouma.
Baby.
Yes, babe.
Hii picha mbona kali sana? Hii ulipiga wapi?
Kuna photographer mmoja yuko mbele anaitwa
Baby. Haja kutongoza baby.
No.
Kweli maana
Ni
Unajua hii picha umevaa nguo fupi sana.
jamani, ni picha tu.
Hamna, mimi najua ujue tabia zao maphotographer. Ni washenzi wale wale hawafai.
Hajafanya hivyo babe. Si unajua kwanza.
Au kukutana na mawifi huko. Muangalie sura ilivyokushuka na miti yake kwanza kusema ndo unajifunza jeshi sasa hivi. Acha roho mbaya, acha usda mtoto wa kike. Asa nishatoka, nenda kaolewe na kaka yako. Kama ulimwona kaka yako mtamu sana, nenda wewe. Mimi nishaonifuatilia. Mengine hayakuhusu. Muangalie.
Oh, nani tena tuko katika starehe zetu.
Nakuja mpenzi.
Why so? Picha kali sana.
Makoti, uko hai?
Yaani wewe acha. Leo nikuta ni mazito mno. Mazito mno. Na yote aliyoyafanya ni mke wangu, yani huwezi kuamini. Ndio maana nikaamua nije kukimbilia kwako kwa sababu najua nikirudi kule atanifanyia tena kama
Lakini huku ndani leo nilikuwa.
Baby. Nini kinaendelea?
Makoti pamoja na huyo mganga Chabala niwezi kwa lolote. Mimi hapa mjukuu wa Ngasulwa, mganga Fyolwike Kimone kwa Mtemaluge Kinyadanda kumtulaya pakibalali pangasulwa kukivindi lulengu lusafi lwetwainywa tuvanu imbwa silava. Sasa nakuhakikishia kabisa hawatoweza kufanya chochote, kwa sababu binti, nimekuangalia kwanza, una nyota nzuri kabisa ya Kiarabu. Nikikutazama na kope zako zilivyokaa na macho yako ya Kihindi, mimi nakuhakikishia na hilo shape lako la Kichina wala sio la Uturuki, basi tutafanikisha ule mpango. Usijali kabisa, Makoti na mganga wake Chabala hawatuwezi kwa lolote kabisa. Mimi hapa mganga mtaalamu ambaye twalie ijongomani mchana, na kuhakikishia vyote vitaenda sawa.
Binti, japokuwa tumefanikisha, lakini sio kwamba imeisha. Vita bado inaendelea. Mmefanya jambo zuri sana kumfukuza, lakini atajipanga kuja kulipiza kisasi. Huyu hapa unamwona anachokifanya.
Niletea uganga Facebook wewe mganga. Ukeche, ukache. Unajua mimi mpaka sasa hivi ndoa yangu ipo hatiani. Tunapanga kitu, unajua kabisa kitu kitenda kama ninavyotaka. Lijitu limekuja limenifufukia mbele hii. Nadhalilika mimi msibani, naonekana sura imenishuka. Sasa unakuja kuniambia, kama mganga wa Insta niambie. Usinipotezee hela zangu, ukaniharibia ndoa yangu mganga, alafu mwisho wa siku sina ninachokipata. Ule mtu ajafa linakuja ananifufukia jitu mimi hapa mbele yangu.
Sasa nakwambia mimi nimeshakupa, nakupa masharti mapya ambayo hayo ukiyatenda na kuhakikishia hatoweza tena. Yule tunamrudisha, kwa sababu akili zake amekuwa kama ndiungi, yaani kwamba utamwendesha tena vile vile atarudi kule aliko. Na kuhakikishia hili swala. Cha muhimu kumbuka masharti haya nitakayokupa. Ukifika njia panda utavua ndala moja, Utatembea na moja. Na pia nakukumbusha usisubutu kuvaa wiki zima ndala yoyote aina iliyoandikwa Zara. Ukifanya hivyo utatimiza hili jambo kiuhakika na kiufasaha kabisa, na mimi nakuhakikishia utakuja kunishukuru. Hutaruhusiwa kuvaa nguo kipindi unalala, lala ukiwa uchi.
Labda unipe mengine. Kwanza kulala uchi mimi kaida yangu mganga. Sio unanielewa? Sasa mimi nakwambia hivi naenda. Yaani nakwambia hivi naenda. Jambo lisipo, yani lisipo ninavyotaka. Kulala uchi nako tunalala uchi kila siku.
Binti, unatoa maneno ya ajabu, lakini nakwambia kupitia hii ndiaga hutafika popote, na Makoti tutamrudisha kule. Kwa hiyo hakikisha masharti hayo unayafuatisha, na hela zangu pia ukumbuke kuleta. Sifanyi kazi kinjanja.
Na huyu ndiye anayemdanganya kumfanyia maovu yote kaka yako, lakini kwangu hawataweza kufanya dhamira ambayo wanataka kuifanya. Sasa utaondoka hapa, baada ya siku 3 utarudi tena, lakini usifanye chochote kile mpaka baada ya siku 3 urudi nikwambie nini cha kufanya. Hata akikusemesha usimjibu chochote.
Nilishakwambia wewe ni mtoto mdogo sana. Sasa naanza na wewe, alafu namfuata mtaalamu wako. Huwezi shindana na mganga kimono temaruge kanyaranga mplaya.